Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Muungano imeitaka Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kuunga mkono nguvu za wananchi wa mtaa wa Madale, kata ya Wazo, jijini Dar es Salaam katika kuziboresha barabara 43 walizochonga kwa gharama ya shilingi milioni 6.4, ikiwemo ujenzi wa kituo cha polisi chenye gharama ya shilingi milioni 150, fedha za kwao wenyewe. Fredi Mwanjala anayo taarifa zaidi.
Wananchi wa Madale, mmeweza kuchonga barabara 43 zenye kilomita 30 kwa kuchangia wenyewe kwa nguvu zenu, kwa fedha zenu kutoka mkononi. Ndio hayo mambo ambayo nasema kwamba hatujawahi kuyaona, ndio tumeyakuta leo hapa katika mtaa huu.
Naibu Waziri Luhaga Mpina ametoa rai hiyo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti katika mtaa wa Madale, kata ya Wazo, inayolenga kupanda jumla ya miti 1000 pembezoni mwa barabara hizo, ikiwemo pia majumbani ambapo kuanzia miti 250 imepandwa. Awali Naibu Waziri Mpina aliiomba mitaa mbalimbali kote nchini kuiga mfano wa mtaa huo ambao amesema hajawahi kuona mala popote nchini, na kwamba hiyo ndiyo tafsiri sahihi ya dhana ya wananchi ya kujiletea maendeleo wenyewe, ikilenga kupambana na uharibifu wa mazingira unaosababisha mabadiliko ya tabia nchi ikiwamo ukame pamoja na kukauka kwa vyanzo vya maji.
Kwamba hizi barabara 43, nasema kwamba barabara 43 zilizochongwa zenye urefu wa kilomita 30 ambapo wananchi wa Madale tayari wamechukua hatua na wamechangia milioni 6 na laki 4. Halmashauri kwa maana ya manispaa hii ichukue jukumu hilo la kusapoti hizo nguvu za wananchi ili waweze kuziboresha zile barabara ziwe nzuri zaidi.
Mapema diwani wa kata ya Wazo Joel Mwakalebela na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kampeni hiyo Pasiani Kavishe walizungumzia kampeni hiyo ikiwemo kuomba msaada wa dampo, elimu ya mazingira kuanzia shule za msingi na halmashauri kutenga fungu la vitalu kusimamiwa na serikali za mitaa.
Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa, na mimi ningeomba kupitia tukio hili la leo wananchi wote sasa nchi nzima waige Madale inachofanya na wenyewe wafanye hivyo hivyo.
Miti hii itakuwa ya matunda, mbao na mapambo. Vile vile mtaa utaanzisha vitalu vitakavyosimamiwa na serikali ya mtaa ili kuhakikisha miche ya kutosha inapatikana wakati wote hapa kwetu Madale.
Mtazamaji wa Channel 10, unachokiona nyuma hapo ni kituo cha polisi cha Madale kilichojengwa kwa nguvu ya wananchi wenyewe kikiwa na gharama ya shilingi milioni 150 kwa kauli mbiu ya tofali moja linajengwa. Huu ni mfano wa kuigwa. Badala ya kusubiri serikali kuu iwaletee misaada kwa ajili ya maendeleo, wamejichangisha, wamefanya mambo makubwa kwa ajili ya maendeleo yao. Nikiripoti kutoka kata ya Madale jijini Dar es Salaam, Fredi Mwanjala wa Channel 10.